Wa kijiji cha Changawe mkoani Pemba wamewaomba Waislamu na taasisi zenye uwezo kuweza kuwasaidia kwa kuchimbiwa kisima kijijini hapo. Riyadh TV imefika katika eneo hilo na kuzungumza na katibu wa kamati ya maadili kupitia taasisi na baraza za Kiislamu Zanzibar, Abdalla Mnubi Abasi, amesema kijiji hicho kinakabiliwa na uhaba wa maji safi na salama hasa katika shughuli za kijamii za kila siku. Baadhi ya wananchi wametoa eneo lao kwa ajili ya uchimbwaji wa kisima kijijini hapo ili kuweza kutatuka tatizo hilo na kufaidika na huduma hiyo.
Na leo hapa tupo katika maeneo ya mkoani kwa Changawe, na eneo hili ni eneo ambalo lilifika katika kamati yetu kwa ajili ya watu wa hapa kuhitaji uchimbaji wa kisima kwa ajili ya matumizi ya jamii pamoja na msikiti. So eneo kidogo visima vile vya asili tayari vimeshafukika na maji haya ya zao yamekuwa na changamoto kubwa katika eneo hili. Sasa tumeona tuje hapa ili kuja kuangalia hali halisi ya mazingira na ile eneo kulithibitisha kama eneo lipo, alafu baadaye ndio tuendelee na taratibu nyingine za kuweza kufuatilia swala zima la uchimbaji wa kisima. Na kwa mujibu wa fundi au mtu ambaye anahusiana na uchimbaji wa kisima katika eneo hili la mkoani, makisio yake ya awali amekisia karibuni milioni 8 katika uchimbaji wa kisima hichi kwa gharama, kwa mambo yote. Kwa hiyo ndugu zetu hawa wanahitaji sapota ya Waislamu ili kuweza kuhakikisha wanapata maji kwa ajili ya maslahi ya jamii pamoja na kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa sababu kama tunavyoelewa, maji ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nithibitishe tu kama sisi kamati tumekuja hapa, tumeliona eneo na ni eneo ambalo halina migogoro, ni eneo ambalo wenyewe wametoa kwa ajili ya wakfu wa uchimbaji wa hichi kisima.
Tatizo hilo limewakumba wengi, hususan waumini wa dini ya Kiislamu hulazimika kufuata huduma hiyo mbali na nyumba za ibada pamoja na kufungwa kwa vyoo vya wanafunzi wa madrasa.
Ni huu wakati wa swala, lakini hata maji kopo moja, yani ile mtu atake maji ya dawa tuseme kopo moja katika eneo hili la msikiti, basi yanashindwa kupatikana, na tumeona sehemu ya kutilia udhu ni kavu kabisa. Inawezekana pengine siku mbili tatu, basi kutokana na hivyo inavyoonyesha, basi maji hajapita kabisa hapa. Kutokana na hali halisi ya mazingira yalivyo hapa, kwa kweli maji ya mifereji ni maji kwa kweli itakuwa ni changamoto kubwa sana kutokana na milima ilivyo, maji yanakuwa hawezi kupanda, na hasa tukiangalia mashine zetu ambazo zinatumika kupandishia maji, nguvu zake inakuwa ni ndogo, na kutokana na milima hii ni lazima watu wa hapa waweze kukosa maji haya ya zawa. Sasa iko haja kwa waumini, kwa Waislamu popote pale walipo kutoa msaada wa haraka juu ya msikiti huu ili kuweza kupata maji pamoja na waumini ambao wanaishi katika mazingira au wanaishi katika kijiji hichi. Na kama tukiona msikiti wetu huu uko njiani, ni waombe Waislamu wote kuweza kuchangia swala hili, iko Unguja, uko Pemba, kwa popote pale wanaweza kuwasiliana nasi ofisini petu pale Jumuiya ya Maimamu, na tukaweza kufikisha msaada katika maeneo husika.
Kwa niaba ya familia iliyotoa eneo hilo la uchimbwaji wa kisima, Ali Hamdu Omar amesema eneo alilotoa ni wakfu na ameungana na wanakijiji katika kutafuta wafadhili ili kuweza kuchimbiwa kisima kijijini hapo.
Hili wanakijiji hawana shida nalo la kukubaliana nalo, kwa sababu tatizo la maji ni la kila mtu hapa kijijini. Kwa hivyo sisi wenye shamba tumekubaliana nalo na wanakijiji wamekubaliana nalo, kwa sababu hatuna njia nyingine ya mbadala ya kupata maji ya uhakika. Maji ya zawa yanafika, lakini kwa shida sana, hayapatikani kiukamilifu, yanapatikana kwa mgao, lakini hauna uhakika. Huo mgao wenyewe baadhi wengine wanapata, wengine hawapati. Mwanzo tulikuwa tunatumia visima vya asili, visima vya kata ambapo havipo mbali na maeneo hapa tulipo.
Kwa Kwa upande wake, kiongozi msaidizi imamu wa msikiti wa Changawe amesema kipindi kirefu sasa hawana maji ya uhakika wakati wa kufanya ibada.
Tatizo letu ambalo limetukabili kwa kipindi kirefu sasa ni tatizo la maji yenye uhakika katika maeneo yetu, katika kijiji chetu, lakini hasa hasa watu wanapata shida sana tunapokwenda katika ibada. Hasa msikiti wetu uko barabarani, wapita njia wanapita kwa ajili ya kutaka kupata kutekeleza ibada muhimu ya swala, lakini inakosekana baadhi ya wakati na wanalazimika kukimbilia misikiti mingine, na tunakosa fadhila nyingi katika msikiti wa kijiji chetu. Halikadhalika wanafunzi wa madrasa nao pia, kwa sababu msikiti upo lakini pembezoni kwake kwa nyuma kidogo ipo madrasa ambayo ina wanafunzi wasiopungua 400 na lakini pia nao wanapata usumbufu wakati wa kutaka kujisaidia muda wanapokuwa katika maeneo ya madrasa, kiasi ambacho inalazimika ima kwenda majumbani kwao, ima wanalazimika kwenda mwituni, wakati mwingine mtu achukue dongo kujisaidia na kujisafisha, jambo ambalo katika Uislamu wetu pamoja na ruhusa iliyotolewa, lakini si mazingira salama katika kufanya hivyo. Madrasa ipo, vyoo vipo, lakini ni usumbufu kuvitumia kwa sababu ya tatizo kubwa la maji. Maji yanatusumbua sana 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 kiasi ambacho tunashindwa wakati mwingine siku 2, 3, 4 maji hayajafika, hayo maji ya mgao. Wakati mwingine wengine wanapata wawili watatu, nyumba mbili tatu, lakini baadhi ya nyumba pia zinakosa, mpaka mgao mwingine ukija zamu nyingine pia inakosekana. Kwa hiyo ni usumbufu kwa kweli, na tunasubiri kwa hamu sana ule msaada ambao tutaandaliwa kwa ajili ya kusaidiwa, au utatoka kwa mtu yeyote au Muislamu yeyote ulimwenguni. Tunahitaji hili jambo kwa hamu kubwa na tuna shauku ya kuweza kulipokea kama wana kijiji katika kijiji hichi cha Kwachangawe.
Mmoja wa wanakijijini hapo amesema hulazimika kufata huduma hiyo mbali na hapo, na kuwaomba wananchi kuweza kuwasaidia kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha ujenzi wa kisima hicho.
Mbili huwa yatoka, siku mbili hayatoki. Tunapata shida katika swala zima la maji, sababu tunakuja huku bondeni, sehemu hatarishi, hasa kwa sisi watoto wa kike.